Nishapenda.
Acha kuzingua, acha kuzingua. Acha kuzingua mama. Umempenda? Kivipi sasa? Unataka kuwa naye? Kiaje yani? Hapo unataka upate manundu mzee. Hapo unataka nikugomea manundu kabisa.
Muoneshe kitu fulani kwamba kama wewe unazingatia sana. Ewa, baada ya kusikia kwamba aoneshe kitu fulani kama anazingatia mahusiano, ni kwamba jamaa amekimbia. Leo wanasemaga kwamba ujana ni maji ya moto. Tunazidi kuteremka na mengi na bado tunazidi kuwatafuta wale ambao leo ni siku yao, lakini watu kama sisi sio siku yetu. Habari dada?
Salama.
Uko poa?
Popo.
Kwa mtu ambaye hakufahamu unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Okay. Habari ya nani? Habari ya kupendeza.
Asante.
Habari ya kupendeza imekaje?
Kwa vizuri tu, nimegharamiwa.
Kwa gharama nzima imechukua shilingi ngapi?
Kama milioni tu.
Milioni 1. Okay. Baada ya kutoa hiyo milioni, neno gani ambao alikwambia baada ya kukwambia kwamba mnatoa?
Nakupenda sana.
Vipi, unawezaje kuambia watu kuhusiana na hii changamoto ambayo imewakumba leo?
Yaani ni Mungu tu amepanga, lakini yote ni mpango wa Mungu, hakuna cha kusema tu.
Mchumba anaitwa nani?
Mimi sina mchumba.
Una nini? Wewe jamaa njoo njoo njoo. Eh bwana, kuna kitu hapa.
Hivi. Kuna changamoto ambazo tunazikumba. Kuna vitu vingine tunashindwa kuelewa. Huyu hapa mimi nampenda.
Okay.
Unaona?
Eh bwana, naona kama mahusiano yameisha leo kwa sababu ya mvua.
Kisa mvua, yaani kisa mvua. Kisa muonyeshe kwanza wewe. Oya, oya. Angalia, muonyeshe kwanza. Kisa mvua nimekanwa siku ya leo kutoka nimeroana, nimevaa nguo zenye tash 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 tash.
Okay.
Lakini huyu mimi nampenda. Tuna mahusiano na tunapendana. Yaani vitu kama
Eh bwana, hapa kuna kitu ambacho nataka niulize hapa. Hapa kuna kitu ambacho nataka kuuliza hapa. Vipi, unaona sio type yako ndio maana unakataa?
Kiukweli shemeji yangu anawatania tu.
Okay. Anatania. Unajua kwenye mahusiano hakuna utani.
Subiri nakwambia kitu kimoja. Si unajua hali za wanawake man. Unajua vitu vya wanawake, wanawake ni watu ambao wana haya nyingi sana.
Okay.
Kuongea ukweli vigumu sana. Pale ambapo unaweza ukakuta wako wanawake kwa wanawake, lakini unakuta wanavichana baadhi ya vitu. Nafikiri unaelewa mazingira. Sio mpaka mimi niseme nifikie kwenye hatua ya kusema. Nafikiri unaelewa.
Kipi ambacho kimesababisha mpaka wewe unakuja kuona kwamba jamaa ameshindwa kuongea kwamba
Aibu hiyo ni haya, aibu.
Na huko kuna mtu anajitetea lakini mahusiano kama vile yanavunjika.
Huyu mtu ananipenda, tuko pamoja na tunapendana hivi vitu kama na hivyo.
Okay.
Yaani kifupi tuseme kwamba tuko pamoja yani kivile, ila aibu ndio inamsumbua. Vitu kama
Neno moja kwa mtu wako.
Kiukweli shemeji yangu sheme.
Okay.
Sheme, kwa nini hivyo lakini?
Mbona ushemeji huku? Ushemeji umenoga.
Umenoga.
Au tusema kwamba kwenye kitu hakuna undugu.
Kwa kweli shemeji yangu anawatania tu.
Okay. Sababu gani ambayo imesababisha mpaka wewe unakuja kusema kwamba ni utani?
Ni utani kwa sababu anamwambia ni uongo. Wakati ni shemeji yangu. Huo ni mume wa dada yangu.
Vizuri sana. Bwana, tunazidi kusonga mbele, tunazidi kusonga mbele, tuangalie kuna wengine ambao kidogo tunataka tuangalie wengine ambao wako vizuri sana. Bwana, naweza nikakwambia kwamba zidi kukaa nami utazidi kufaidi. Na leo mvua imepiga kizaidi sana hapa Nyarugusu Camp. Kwa hiyo tunafuta maneno kidogo kwa wale wakina dada ambao wanakuja kusherehekea kuhusiana na siku ya Valentine Day. Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Yeah.
Neno moja kwa mpenzi wako.
Nampenda sana.
Okay. Vipi kuhusiana na hii changamoto?
Ya mimi imeharibia.
Eh?
Imetuharibia.
Imewaharibia sana. Kwa mtu ambaye hakujui kidogo anataka kufahamu pia. Unaitwa nani?
Naitwa Ruth.
Rusi. Mpenzi wako anaitwa nani? Mtaje kwa jina. Ijapokuwa kiubaridi lakini mtaje kwa jina kidogo.
Tamtaje.
Mtaje kwa jina kidogo tu. Wanataka wamfahamu, mtaje kwa jina.
Watamfahamu siku nyingine.
Mtaje kidogo kwa jina kwa sababu changamoto ya mvua lakini imeshakukumba, inatakiwa mtaje kwa jina ili naye ajisikie faraja. Mtaje bwana. Kidogo anasikia aibu lakini atamtaja tu. Mtaje kidogo tu. Anaitwa nani? Anaitwa nani mchumba wako?
Anaitwa nani? Mtaje kwa jina kidogo wakusikie.
Sitamtaja.
Hautamtaja kwa sababu
Anajijua mwenyewe.
Kweli eh? Bwana, changamoto ipo kama jamaa kidogo ana kisogo kibaya hapa ndo tutajua. Moja ya nani ya muonekano wake ni mtu wa design gani?
Yaani mtu
Ni mtu wa kivo hivyo tu. Bwana, changamoto kwenye wapenzi huko wanashindwa kujulikana kwa sababu bwana hatua ya mvua kama hivi mnavyoviona, lakini kitu ambacho naweza nikazungumza ni kwamba tupo na mwingine mrembo kama mrembo. Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Neema.
Neema. Mchumba anaitwa nani?
Mike.
Nani?
Fundi.
Okay. Sawa, neno moja kwa fundi.
Yes, bila kwanza.
Okay. Neno moja kwa fundi wako mwenye baba nani anaitwa baba nani kwa?
Baba watoto.
Baba watoto. Neno moja kwa baba watoto.
Si.
Okay. Changamoto hapo. Basi mtakie lile ambalo unaliona kwa leo.
Namtakia happy Valentine.
Okay. Ipi zawadi ambayo amekupa?
Ya Valentine juu.
Okay.
Ya.
Nimechukua shilingi ngapi vyote na vyote?
Ya juu nachukua 50,000.
Okay.
Ya chini 150,000.
Okay. Kofia pia?
Kofia nachukua 45,000.
Okay. Mwage basi wakuone.
Nifanye.
Umwage kidogo wakuone. Ewa, nakwambia ni changamoto zaidi ya nyingine. Tuna kaka mkubwa hapa pia. Tuna kaka mkubwa pia wapo na Queen la Maqueen. Ewa, habari yako?
Fresh.
Uko poa?
Poa.
Jina unaitwa nani?
Aravi.
Aravi.
Yeah.
Bwana Aravi, shemeji yuko wapi?
Huyo
Huyo hapo. Neno moja kwa shemeji.
Nampenda sana.
Okay. Kipi ambacho unaweza kumwambia shemeji? Shemeji, njoo kidogo wakuone, njoo kidogo. Njoo kidogo wakuone. Unataka neno moja kwa hii changamoto ya mvua ambayo imewakumba nyewe wapenda nao.
Si kwa kawaida, maana mvua zikasababisha upendo uishe.
Okay.
Yeah, so kwa kawaida tuna sherehe poa.
Okay.
Yeah.
Shemeji anaitwa nani?
Ana.
Nani?
Ana.
Ana. Basi mdanganye kitu afu tuone kama anakuamini kweli.
Nimdanganye kitu afanye kama mimi.
Yeah.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Ndivyo naamini kama chupa ina kizibo.
Ana, bwana Ana, tunataka tujue kitu hapo sawa, kuhusiana na mahusiano yenu. Hapana, hutaki? Au jamaa atokezei? Sio type yako jamaa.
Sio mtu wa media sana.
Okay.
Yeah. So mambo
Hivi ukimwangalia Ana anafanana mnyama gani ambao wewe unamjua?
Mnyama gani? Ah, hapana mnyama.
Okay.
Hapana.
Lakini sasa shape nini inakusumbua sana?
Uko poa. So wewe ndio unaonaje?
Okay. Au uzuri wewe ndio unaujua.
Uko poa. Yeah.
Bra, tunazidi kuteremka na mengi, tupo na kaka mkubwa na queen wake, tupo nao hapa kidogo, tutafahamu kuhusiana na kile ambacho kimetokea leo na pia changamoto hii ya baridi kidogo na mvua gisi ilivyopiga. Kwa hiyo tutazungumza mengi na utafahamu mengi sana kuhusiana na wenyewe. Brother bye.
Shwari.
Uko poa?
Niko poa kaka.
Kwa mtu ambaye anataka kufahamu ni
Naitwa Statista Mauzo.
Okay. Bwana Mr. Mauzo, kuhusiana na gisi ulivyotupia wewe wote mzima, tunaanza drip check kuhusiana na kofia, tunashuka t-shirt pamoja na kipensi pamoja na kiatu jumla. Sawa? Kuhusiana na t-shirt, tuanze kwanza t-shirt kwa sababu ndio kitu kikubwa. Kimechukua bei gani?
Mimi kwenye t-shirt nimechukua jumla, yani sijachukua t-shirt yenyewe hamna. Nimechukua kofia na t-shirt.
Okay, kofia na t-shirt imechukua shilingi ngapi?
55,000.
55,000.
Yeah.
Pensi pia
Pensi imechukua 25.
25.
Yeah.
Pamoja na kiatu fulani hivi dundo kali sana.
Hiki hapa ni 50,000 tu.
50,000.
Yeah, kaka.
Jumla imekuja shilingi ngapi?
Yaani hapo toto ni 150,000.
Na nusu.
Yeah.
Pia mama bebe yupo hapo, vipi kuhusiana, umezingatia sana
Au ya kawaida ya mwanaume. Kawaida.
Jaribu kumdanganya kitu afu tuone kama kweli mahusiano yamekaa.
Nimdanganye kitu. Bana, tazikwa pamoja mama mtu.
Uhakika?
Ndio.
Hiyo ni kama kiapo fulani tu.
Yeah.
Mtu ambaye anataka aelewe zaidi kuhusiana na hayo maneno, Hivi ukisema kwamba mnazikwa pamoja, kweli una uhakika siku ya kuzikwa utakuwa naye?
Ndio hapo sasa umesema nidanganye. Ndio nimedanganya sasa.
Lakini ni kawaida watu kuongea hivi.
Yeah.
Sasa mama mtu, habari?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Sofia.
Sofia. Sawa, bwana Sofia, tunataka tujue t-shirt pamoja na hiyo kofia imechukua shilingi ngapi?
Mimi sijui bei, anajua bei baba mtu.
Okay.
Jambo. Babangu ndo anajua bei, muulizie atakwambia.
Vipi kuhusiana na nani? Brother amesema kwamba wewe ndio unajua bei. Kuna mtu anavamia huko.
Nishapenda. Kwani umuone? Nishapokea ua nyingi.
Bwana, kizuri sana umezingatia.
Ah, yeah, of course.
So vipi kuhusiana na nani na shemeji pia naye amechukua shilingi ngapi?
Ah, kama kawaida nimechukua jumla ya 50 na vitu.
Okay.
Pia hiyo hapo nimechukua 25.
Okay.
Vile vile huko ni 45.
Okay.
Yeah.
Nimeona nywele fulani hivi amazing sana hivi.
Yeah, of course.
Bei yake kidogo.
Bei yake 15,000 tu hiyo. Na ya wakuweka hapo ndo anaweka kwa 5,000.
Hivi kwa nini ya kudeka kidogo uvae zile bei nani vicheni fulani hivi na nani?
Sijazoea.
Kwa nini?
Sijazoea tu.
Wewe mwana, kwa nini?
Yaani sijazoea kuvaa.
Baada ya yeye kuambia na siku ya wapendanao jisikiaje?
Furaha tu.
Okay. Moja jaribu ambao umeliona baada ya wewe kuja huku.
Jaribu gani kwa mfano?
Ile changamoto ambayo umeiona kama vile tofauti, ukawa unasikia uoga fulani.
Mimi sina uoga.
Okay. Kwa mtu ambaye anakuja kama vile kwa nani kimahusiano au tuseme ambaye anaingilia mahusiano yenu, kwako wewe unaweza ukampa pigo gani kuhusiana na wewe?
Atakuwa tu hana nafasi. Maana nafasi na mwenyewe. Ndio hivyo.
Waambie wale ambao kwamba eti ana muda. Wale ambao wanazungumza kwamba ana muda, kwako wewe
Sana.
Okay.
Asante.
Kwa kuzingatia.
Thank you, thank you so much bro.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa mtu ambaye anataka fahamu zaidi, hivi mahusiano yenu yana muda gani kwenu nyinyi?
Si
Tayari.
Yeah.
Ataitwa nani huyo?
Huyo hapa ni mtoto wa star, lazima awe na jina la kistar star.
Okay.
Yeah.
Akiwa kike je?
Akiwa Rihanna, Beyonce, bila shaka. Kwa kiume ataitwa Mauzo ya Brighton, hapo mengi.
Kwa mtu anasema kwamba haitatokea maana
Subiri.
Wale ambao wanakataa mahusiano kuyazingatia unawaambiaje wewe kama wewe?
Ah, hao sina neno la kuwaambia.
Okay.
Sina neno la kuwaambia, ni wao. Ah, ila kwangu mimi nazingatia tu.
Okay.
Yeah.
Kiupande wa familia, baada ya wewe kununua kila kitu, hawakuzungumza nyie kutoka nini, wakaanza kuzungumza vineno vineno fulani?
Hamna, familia ya kawaida.
Bwana, vizuri sana. Bwana, kama jinsi mnavyoona kwamba ni wapenda nao na wameshaonesha zaidi upendo kwamba upo, na leo ni siku ambayo mvua imepiga kwa wingi sana hapa nyumbani kwetu Checheni, lakini wameona lazima watoke waje kuonesha watu kile ambacho wamekiandaa kuhusiana na leo sikukuu ya wapendanao. Naweza nikasema tupo wote na tutazidi kuwa. Wewe ni mtu muhimu sana kwetu, tunaweza tukaomba uweke comment kwa kile ambacho unachokifanya. Naweza nikasema tutakutana kwa wakati mwingine. Asante.